Washindi watano ambao wataenda kuangalia
Watasafiri mpaka Mexico kwa ajili ya fainali za World Cup.
yes, kuangalia mechi.
Bahati iliyoje!
Bahati iliyoje!
Neymar ameitwa kwa wenzetu, amemwita, huwa wana mchezaji mmoja ambaye anakuwa alama au kioo, wenyewe wanaita poster boy. Ukisema Ufaransa unasema Mbappe, ukisema Brazil unasema Neymar, ukisema Ureno unasema Ronaldo, ukisema Argentina hii hapo unamsema Messi. Kwa hiyo lazima kuwa kuna mtu ambaye hata warembo wanamfahamu.
Mimi bwana naamini sana Brazil anaweza akafika kwa sababu ni timu ambayo imechukua mara nyingi hichi kikombe mara tano.
Ya, imechukua mara tano ya lazima
Hamna timu ambayo imeweza.
Kuna timu ilishafungwa goli nyingi kuliko Brazil kwenye kombe la dunia.
Kongo alifungwa goli 9 mwaka 74.
Sasa watu walikuwa
Ah, sasa unakuja kufananisha timu na kikundi fulani hivi cha watu, achana na Kongo.
na injury.
Hivi Kongo amerudi tena World Cup.
Achana na Kongo.
Mwaka 74 walifungwa na Yugoslavia mabao 9. Tuna draw leo.
Pengine leo tuna draw. Leo tuna draw.
Okay. Ambalo mshindi?
Unaweza mshindi leo tunakuwa na washindi, mshindi wa 1,000,000 na pia tutakuwa na washindi wale wa Hisense.
Yeah.
Tuone jina lake.
Nadhani ndio hiyo ambayo nimetumia, sijui kwenye kutuma hela.
Unaitumia eh? Sawa. Kama unaitumia, nafurahi kukujulisha kwamba wewe ni mshindi wa shilingi 1,000,000 wa kampeni yetu hii ya Ikiingia Tu Golii. Hello, hello, hello wateja wetu wa Mixx Tanzania, naomba ni wasalimu kwa jina la campaign Jimix FIFA World Cup 2026 na Hisense. Ikiingia tu Golii. Leo tuko kwenye hamsha hamsha kwa sababu leo tuna draw yetu ya kwanza na tutakuwa na washindi mbalimbali, mastori ya town kuhusu mpira World Cup, yes.
World Cup, yeah.
Kwa hiyo naomba ukae na sisi pamoja. Tuna washindi wa wiki, tuna washindi wa kila siku 1,000,000, tuna washindi wa vifaa vya kielektronic kutoka Hisense, alafu pia tuna washindi watano ambao wataenda kuangalia
Watasafiri mpaka Mexico kwa ajili ya fainali za World Cup. Bahati iliyoje!
kuangalia mechi. Bahati iliyoje. Na pia tuna mshindi mmoja ambaye tunasema ni bao la mwisho, bao la ushindi.
Ambaye analamba bingo hela nyingi sana.
Analamba milioni 50.
50.
Yes. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa mmoja wapo. Cha kufanya, make sure unafanya transaction, miamala ya kutosha ukiwa na application ya Mixx Super App. Unaweza ukalipa bili, unaweza ukalipa huduma za kiserikali, Unaweza ukatuma pesa Mixx kwenda Mixx.
Serikali.
Pia unaweza ukafanya malipo ya lipa kwa simu, ukalipia bidhaa, ukalipia huduma. Hiyo yote inakuweka kwenye nafasi ya wewe kuwa mshindi.
Kila muamala wako
Ni bao la ushindi. Karibu sana Bwana Edo.
bwana, poa. Ya, umesema kuna
Wewe kwanza wewe ni tunasema nguli kwenye uchambuzi wa sports hapa Tanzania na duniani.
yeah. Wa sports. Yeah.
Na pia niko na ndugu yangu Kapoza, yeye anakuja kama comedian mchambuzi.
Nani?
Kapoza, unajua lolote kuhusu mpira?
Corina, nani yule refa yule mwenye kipara alikuwa anaitwa nani? Corina mkofi.
Unajua lolote kuhusu mpira?
Najua lolote.
Au anajitahidi.
Lolote najua. Najua lolote.
So World Cup ni kipindi ambacho ni ligi yenye hisia sana na tunaona timu zimeshaitwa, makocha wameshaita timu. Tumeona wakati Brazil wanatambulisha kikosi, ilivyofika nafasi ya kuitwa Neymar imekuwa kama it's a big story. Naona watoto wanalia, wananchi wa Brazil wanalia kwa hisia. Hawaoni kama ni mzigo kwa Neymar, ni mzigo kwa timu ya Brazil this time?
Yeah, inabidi abebe hilo kwa sababu Neymar ameitwa kwa wenzetu, amemwita, huwa wana mchezaji mmoja ambaye anakuwa alama au kioo, wenyewe wanaita poster boy. Of course kiwango chake cha sasa sio kama cha wakati huo, lakini kuna mtu ni kama alama ya vitu vingi, achilia mbali uwezo wake, kuna masuala ya kibiashara, kuna masuala ya mvuto kwenye timu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, ingawa amerudi kwa Brazil, lakini waliona kuna umuhimu wa kuwa na mchezaji ambaye ni maarufu zaidi kwenye kikosi nje ya Brazil, nje ya mipaka ya Brazil, ambaye anatambulika kwa urahisi. Ukisema Ufaransa unasema Mbappe, ukisema Brazil unasema Neymar, ukisema Ureno unasema Ronaldo, ukisema Argentina hii hapo unamsema Messi. Kwa hiyo lazima kuwa kuna mtu ambaye Hata warembo wanamfahamu.
Sasa kwa nini mwanzo aliachwa?
Hapo umewasahau Spain, umewasahau Spain.
Kwa nini mwanzo aliachwa bwana?
Spain sasa hivi ni Lamine Yamal.
Nakubali.
Kwa nini aliachwa?
Aliachwa, alikuwa na injury, alikuwa na majeraha.
Alright.
Yeah.
Okay.
Kwa kifupi, kuna watu tunawapeleka Mexico, eh?
Exactly.
Yeah, wana bahati sana kwa sababu Mexico ndio nchi pekee duniani iliyoandaa World Cup mara nyingi zaidi. Hii itakuwa ni mara yao ya tatu.
Ya tatu.
Waliandaa mwaka 70 wakati wa Pele, wakaandaa mwaka 86 wakati wa Maradona. Hii ni mara yao ya tatu. Kwa hiyo inawezekana lisiwe taifa maarufu sana kwenye masikio ya watu, lakini wamepata bahati hiyo
Na hii inatokana na nini? Standard ya viwanja au?
ya kila kitu. Yaani wao wako tayari kuandaa muda wowote ule. Ya unajua Mexico ni kubwa. Wamarekani itakuwa mara yao ya pili.
Alright.
Canada itakuwa mara yao ya kwanza. Yaani wao walikuwa kama sisi kabla.
Kama sisi.
Wao wanaandaa haya kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo watu watakao kwenda Mexico ambao tutawapeleka wataenjoy sana katika jiji la Mexico City.
Naona leo kuna kitu kimoja kina trend sana leo. Kuna, sitaki kumtaja kwa jina, ila kuna msemaji amepatikana kutusemea kwenye timu zetu za taifa zote.
Zote, yeah.
Ametangazwa leo. Unahisi atatuongezea kitu na sisi pengine siku moja tuonekane huko?
Atatuongezea kitu lakini mdomo uchanganyike na maandalizi. Yeah. Mdomo peke yake hauwezi, kwa sababu ingekuwa tunaenda kwa mdomo au kwa mitandao, Taifa Stars ingekuwa imeshakwenda World Cup mara nyingi sana. Sisi tunaongoza kwa mdomo na mitandao.
Okay. Tunahitaji kuwa na academy za kutosha na vitu kama hivyo ili uweze kutengeneza.
Ya vitu vya kutosha, lakini safari hii Watanzania wanapelekwa na Mixx.
Nice. Basi hayo na mengine mengi, just make sure unafanya miamala ya kutosha ili uweze kuibuka kidedea. Either upate 1,000,000 ya kila siku, upate vifaa vya kielektroniki kutoka Hisense ambayo hivyo vinakuja kama package, yani ukishinda inabidi uje na kirikuu.
Sasa kuna mtu anaweza akauliza kwamba mpaka afanye muamala mkubwa au wowote ule anajiweka kwenye nafasi.
Hapana, muamala wowote wa kiwango chochote unaweza kukuwezesha kuwa mshindi.
Yeah.
Sasa upande wa Hisense manake wao wanakuja na kama bundle au package kwamba mshindi mmoja anapata fridge double door, yaani ukifungua hivi kama unacheza nayo blues ile.
Double door, yeah. Kwa mshindi aje na kirikuu.
Ehe, alafu unapata TV ya Hisense, alafu unapata ile party box, kwa wale watu wa kwenda picnic na nini.
Pat box, yeah.
Kwa hiyo unashinda hivi vitatu vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ukivishinda hivi inabidi uje na kirikuu ili uweze kuvibeba.
Lazima uje na kirikuu, yeah.
Na pia tutakuwa na washindi watano wale wa kuwapeleka.
Ambao watakwenda Mexico City, yeah.
Yes, exactly. Make sure tu una passport, hicho ndo kigezo muhimu kabisa. Na
Lakini passport si wanaweza wakapata. Yaani watu wafanye transaction tu, alafu baadaye ukishinda pap passport inapatikana ndani ya siku 3.
watu wafanye transaction. Itapatikana
Baki mwingine anaweza akasema, ah, hii bwana mimi sichezi kwa sababu sina passport.
Yaani na kabla tujaenda huko tu brother Edo, mimi nataka nimuulize.
sawa. Okay, ndio.
Kila mashindano yanakuwa na mipira tofauti. Tofauti ya mpira huo safari hii nini?
Of course umetengenezwa. Kwanza mpira wa safari hii unaitwa Adidas Trionda. Trionda maana yake inatoka kwenye neno trio, ni neno la Kihispaniola.
Okay.
Maana yake ni three waves, kwa sababu trio nchi tatu zinaandaa World Cup. Yeah, zinaandaa World Cup. Kwa hiyo mpira wenyewe unaitwa Adidas Trionda.
Okay.
Yeah, ni Spanish name Trionda, wakimaanisha three waves. Yani kuna mawimbi matatu hapa, United States, Canada pamoja na Mexico.
Oh, Mexico. All right.
Yeah.
Hiyo imekaa vizuri.
Tofauti yao ni nini? Yaani inakuwa tofauti.
Nafikiri
Of course
Kuna mipira
ni kutengeneza uniqueness tu na
yeah, ni weakness tu. Kuna mipira iliyowahi kuitwa nadhani Brazuca, aina tofauti tofauti tu kutegemea na nchi ambavyo zinaandaa.
kila muamala ni bao la ushindi. Nafikiri tuende kwenye prediction.
Prediction ianze Mandevu kwanza.
Anze Bwana Kapoza.
Bwana mimi ni timu ambazo zinaingia finali au sio?
Tuambie. Nani unamuona anaingia finali?
Hapo sasa ni timu zangu mimi.
Wewe sio wewe una
Ah, sio timu zako
Nimesema mnanikatalia sasa.
timu. Wewe una timu. Timu gani itaingia finali
Si ndio hiyo sasa?
unazozihisi.
unazohisi?
Timu yako ya kwanza ni Taifa Stars. Wewe zielezee ambazo zipo kutokana na ubora wake.
Sasa hivi sasa Ufaransa.
Sawa.
Bwana Ufaransa kaingia finali mara mbili mfululizo, unajua Ufaransa.
Kwa nini? Okay, sawa.
Ya zilizopita, yeah.
Hiyo mara mbili mfululizo.
Ni kweli.
Alafu pia na kikosi kipana na watu.
Okay.
Messi tu ndo aliweza kuchukua kwa Ufaransa. Nao nginja nginja.
Kwa Mbinde.
Na singekuwa Mbappe ingekuwa balaa zaidi. Kwa na cha Kikosi cha pili, mimi timu ya pili Portugal.
Portugal.
Kwa sababu ya Ronaldo au
Ah.
Sababu ya Bruno.
Bruno Fernandes.
Washabiki wote wa Manchester tunashabikia Portugal wote.
Yeah.
Mimi bwana naamini sana Brazil anaweza akafika kwa sababu ni timu ambayo imechukua mara nyingi hichi kikombe mara tano.
Yeah, imechukua mara 5. Yeah.
Hamna timu ambayo
Lazima
Na kuna timu ilishafungwa goli nyingi kuliko Brazil kwenye kombe la dunia.
imeweza.
Kongo alifungwa goli 9 mwaka 74.
Sasa
Sasa unakuja kufananisha timu na kikundi fulani hivi cha watu, achana na Kongo.
watu walikuwa na injury.
Hivi Kongo wamerudi tena World Cup.
Achana na Kongo.
Mwaka 74 walifungwa na Yugoslavia mabao 9 World Cup ya Ujerumani. Ya pili?
Mimi hiyo moja naiamini zaidi. Wewe una Ujerumani
Wajerumani wanakuwa wagumu sana na watabiriki.
Na
na wamefuzu sana eh?
Yeah, always. Kwanza Ujerumani ndio taifa ambalo halijawahi kukosa kufuzu World Cup. Hiyo ni fact, lakini vile vile mara nyingi wakienda wanakwenda kama underdog, alafu wakifika kwenye michuano na ndio wanafuatia vile vile wa Brazil wa kutoa World Cup.
Wanafanya maajabu.
Kwa hiyo nao alafu na Spain kwa sababu wana kizazi fulani kimekuja cha kina Lamine Yamal, Gavi, Pedri, wana wachezaji fulani, ila kwa mara ya kwanza nadhani baada ya miaka mingi kikosi cha timu ya taifa ya Hispania kinakwenda World Cup bila mchezaji yeyote wa Real Madrid.
Mwalimu, yeah. Ah.
Hizo ni fact.
Nini aone haki. Sasa unamchukua nani Madrid? Na kumchukua anaenda kucheza namba ya nani?
Anaenda kufanya nini? Alright.
Wanajaza sana wachezaji wa kigeni wale, ndo shida yao kubwa. Kwa hiyo bado Spain nampa nafasi. Barcelona akichukua ubingwa ndani na Spain ikiwa kwenye World Cup mara nyingi kama ilivyotokea 2010.
Okay. Sawa.
Unajua? Unajua?
Sawa, hayo na mengineyo, usiondoke, endelea kukaa hapo hapo. Pengine leo tuna draw.
Tuna draw leo?
Leo tuna draw.
Okay.
Unaweza mshindi leo tunakuwa na washindi, mshindi wa 1,000,000 na pia tutakuwa na washindi wale wa Hisense.
Ambalo mshindi? Yeah. Kwa hiyo mtu ambaye amefanya transaction asitoke kwenye kioo.
Asitoke kwenye kioo chake.
Okay.
A lot to come.
Habari wapendwa wetu wa Mixx, kwa majina anaitwa Pudensiana Asenga, ni mratibu wa kampeni yetu ya Ikiingia Tu Goli, na kampeni hii imezinduliwa na Mixx na Hisense, na kampeni hii imezinduliwa tarehe 22. Niko na mratibu wa bodi ya michezo ya kubahatisha Lucy Katamba, na pia niko na mratibu mwenzangu kutoka Mixx anaitwa Beni Ndoloi, na pia nipo na Ali Chama kutoka Hisense, mwakilishi kutoka Hisense, na vile vile niko na refari wetu ambaye atatuangalia ilo bao la ushindi Kapooza.
Pia the man himself.
Karibuni sana kwenye hii draw yetu ya kwanza, na kabla sijaanza draw yetu ya kwanza, washindi wote na nafasi ya kushinda. Fanya miamala kwa wingi, maana draw zetu ziko 10 na unaweza ukashinda ukawa mmoja wapo. Angalizo, namba itakayotumia kwa ajili ya kuwapigia ni namba 100 ya huduma kwa wateja. Usije ukapokea namba ya simu nyingine ya mtoa huduma kutoka Mixx akikuambia kwamba umeshinda kama sio namba 100, lakini pia anayekuomba namba ya siri au kutoa neno lolote la siri. Sasa basi tunasema kila muamala ni bao la ushindi.
Ni bao la ushindi.
Sasa ni ule wakati ambao refari wetu atakuwa aangalie mchezo wetu tunavyoenda.
Muda wa draw.
Muda wa draw. Ikiingia tu.
Goli.
Goli.
Wewe naye nini ikiingia tu.
Goli.
Kakimeza mate hapa kaka chooni sasa hivi bwana. Acha tuende kwenye draw yetu sasa rasmi. Aha.
Ule muda umefika sasa.
Ule muda umefika. Okay.
Sasa tunaenda kuanza. 1 2.
Muda wa VAR hapa sasa. Aha. Hii namba tulioipata hapa.
Okay. Yes. Naona tumepata namba ya mshindi wetu wa 1,000,000.
Winner.
Anaitwa Rashidi Singano.
Rashidi Singano.
Shida jiandae nitamuomba hela. Hii namba nishaikariri. Tampigia huyo. Muombe hela. Mlokote.
Tumtafute huyu tumpigie simu.
Pigie dada wa Mixx.
Niambie.
Hivi unaniona vizuri?
Nasikia miwani yako ina lenzi tatu, mguu wenyewe na mbinyuko humo humo.
Yaani ni VAR. Unaita VAR.
Inaona mpaka zambi hiyo.
Mpaka washindi wale wa kila muamala ninawaona.
Hivi hata simu umeshinda kitu kwenye maisha yako.
Bwana we.
Mungu wangu, watu hawana bahati.
Aha, naona mteja wetu ametukatia. Ngoja
Tena
Mimi
tumpigie tena.
huyo mpaka tumpate tena mara ya pili.
nakataga.
Naita. Rashidi, pokea Rashidi. Aya, mbona ita mara moja?
Akati, anakata.
Kwa hiyo mwisho mara tatu.
Anakata.
Mara tatu.
Ah, unajua huyu anaonaga kama vile ni kitu tena simu.
Ah.
Halo.
Halo, habari?
Halo.
Halo, habari?
Nzuri, habari yako?
Salama, kwa majina naitwa Bernard Ndoloi na kupigia simu kutoka Mixx makao makuu. Mimi ni mratibu kutoka Mixx makao makuu.
Kutoka wapi? Yaani nipigie kama dakika 10.
Tunaweza kuongea sasa hivi kwa sababu nina habari njema sana kwako.
Sawa, hizo habari njema utaniambia, bali mimi nakula.
Sawa, asante.
Mapambano yanaendelea. Zawadi zinaendelea kutoka.
Exactly.
Ubishi mgumu, lakini hivyo watazipata, tutapelekea huko huko. Tunaenda kwenye draw nyingine tena.
Yes.
Tumtafute mshindi wetu, sio?
Yeah.
Ndio hiyo.
Tuone jina lake. Sasa, sasa, Cuthbert.
Sasa wakati tunaendelea sisi huku, wale brother, mwakilishi license.
Ndio mzee.
Hebu tuambie kitu basi, hebu tuambie zawadi gani wanapata wateja. Washindi watapata zawadi gani?
Kuelekea kwenye shamra shamra za World Cup, sisi tukiwa kama wadhamini rasmi wa mashindano yenyewe ya Kombe la Dunia 2026, sisi tumeandalia vitu vingi. Ukiachana na TV, sijui speaker na friji, lakini pia tuna discount ya hadi 20%.
Ya nini? Ya kila kitu.
Kila kitu, yani chochote kile unachonunua kwa bei yoyote unachokuta dukani kwetu, basi ni 20% tu.
Kila unachonunua. Na sisi wengine sisi ambao tunatangaza sana. Sisi watupisha hata 40.
Unaweza wewe ukawa ni mmoja wa washindi wa TV au speaker.
Ah, wapi?
Wapi? Kwa nini?
Ah, wapi?
Kipi unachoogopa? Kwa nini usiwe wewe?
Nipo hapa nachezesha hapo pia nishinde bwana.
Unaweza kushinda TV, friji, lakini ukienda kwenye maduka yetu, lakini ukiwa una scan kupitia app ya Super, hiyo Mixx Super App, ndo unapata 20%.
Unaongea naye
So tu uje useme bwana nataka 20%.
Sasa sisi tunatangaza watupunguzia hadi 40, eti
64 64 64.
Sasa, kwani upunguziwe?
wataki nifinye wapunguke.
Wewe unaweza ukashinda kabisa. Lakini sio lazima unaponunua sijui TV, friji na nini, hapana. Hata ukinunua AC
Asilimia.
iko pale pale.
Ni kwa muda gani hiyo ofa?
During World Cup nzima inavyoendelea mpaka
Mpaka iishe.
Aha, jamani, simu inaita huko.
ishe sisi na wewe. Okay?
Inaita?
Ah, naona
Watu hawataki hela.
Leo wataki hela watu.
hawa watu hawataki hela. Ngoja tumpigie tena, ngoja tumpigie tena mshindi wetu.
Hawataki kuwa washindi. Kwani zinarudiwa rudiwa simu?
Kwa kweli.
Kwa mfano sasa mwanangu, 20% ya milioni 1 ni shilingi ngapi vile?
Hapo ni 700,000 kama na I mean inabaki 700,000 kama kaula I mean kama 250,000 kadhaa unaweza ukatoa.
Sio 800,000.
Kwa inabaki kama 780,000 hivi.
Kwa maisha yako ushaishindaga kitu ukapigiwa hivi simu?
Mimi sijawahi, nisiseme uongo.
Hata ungepigiwa ungeamini.
Au utakuta simu yangu mwenyewe muda wote haipatikani, labda napishana na gari la mishahara.
Hapa yenyewe hata upatikane usikute.
Nishaweka ya playlist, unataka tuzime simu. Sasa kama mimi. Okay.
Hello.
Hello, habari.
Salama, habari za muda huu?
Sasa
Salama, kwa majina naitwa Bernard Ndoloi, napiga simu kutoka Mixx makao makuu. Mimi ni mratibu wa kampeni yetu mpya iitwayo Ikiingia Tu Golii. Naongea na nani na uko wapi tafadhali?
naongea na Cuthbert mmoja Mkuleja, niko Madale.
Okay, je, unaifahamu application yetu ya Mixx Super App?
Mixx Super App.
Yes, application yetu ya miamala ya Mixx.
Nadhani ndio hiyo ambayo natumia, sijui kutuma hela.
Unaitumia eh?
Sawa, kama unaitumia basi kuna miamala ambayo umeifanya hivi karibuni kwenye application yako.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa mara ya mwisho umefanya muamala kwenye Mixx Super App, muamala wa aina gani?
Nilituma hela.
Ulituma hela eh?
Yes.
Basi kwenye kampeni yetu hii napenda kukujulisha katika safari hii ya kombe la dunia, msimu wa kombe la dunia, tunasema kila muamala ni bao la ushindi.
Ushindi.
Na sisi kama Mixx, ushindi wa mteja wetu ndio moyo wa huduma zetu. Nafurahi kukujulisha kwamba wewe ni mshindi wa shilingi 1,000,000 wa kampeni yetu hii ya Ikiingia Tu Golii. Umenisikia vizuri kiongozi?
Nimekusikia.
Unajisikiaje kwa ushindi huu?
Of course najisikia vizuri.
Ndio.
Yeah, it's a good feeling kwa kweli.
Na unaionaje application yetu ya Mixx Super App, namna ambavyo unafanya transaction zako, miamala yako kila siku?
No, it's a good application, application nzuri.
Ndio.
Interface iko friendly pia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sina malalamiko kwa sababu pia na hata picha ya kuweza ku request nini ile unaita, what you call this, ile e-statement nayo pia ni nzuri.
Iko vizuri.
Yeah.
Basi nashukuru sana. Naomba details chache kutoka kwako. Unapatikana wapi, umri wako, unafanya kazi gani na upo mkoa gani?
Baba. Sasa ndio huu muda kwenda kumkabidhisha mshindi wetu vifaa vya geto. Kila kitu cha geto, kila kitu, friji, TV, redio na nini kingine?
Speaker.
Si ndio redio hiyo?
Tofauti.
Hivi ni tofauti. Redio haina speaker.
Radio haiwezi kuwa sawa speaker.
Basi ni TV, speaker na jifriji inafunguka milango miwili huku na huku. Unaweza kuhifadhi hata mtu huko. Turole. Oh, tunaenda kutafuta mshindi wetu. Inchi 55. Koso vifaa vya geto, kumbe hivyo ni vya nyumbani. Tumtafute mtu wetu. Mara namba yangu ka. Mshindi mwingine huyo Thomas Kapami.
Halo, habari? Halo, habari? Salama. Kwa majina naitwa Bernard Ndoloi, napiga simu kutoka Mixx makao makuu. Mimi ni mratibu wa kampeni yetu mpya inaitwa Ikiingia Tu Golii. Ndio, napenda kujua naongea na nani na pia kama kampeni yetu hii unaifahamu. Na kusikia kwa mbali boss? Okay, sawa. Sasa kuna kampeni yetu inaitwa Ikiingia Tu Golii. Kwa kitendo ulichokifanya cha kudownload application yetu ya Mixx Super App imekufanya kuwa mshindi na umejishindia vifaa vya kielektronic kutoka Hisense. Kifaa cha kwanza ni friji ya milango miwili. Kifaa cha pili ni TV ya inchi 55. Kifaa cha tatu ni speaker ya kusikilizia mziki ukiwa nyumbani. Sawa, kwa hiyo vifaa hivi umejishindia kama bando vyote kwa pamoja. Vyote vitatu. Sawa eh? Kwanza naomba niambie unajisikiaje baada ya kukupa habari hii njema kabisa?
Kitu cha kwanza najisikia vizuri sana kwa sababu sikutegemea kama hiki kitu kingetokea.
Ndio. Ndio.
Na pia nawashukuru sana Yas kwa jambo ambalo umelifanya kwangu.
Ndio.
Ni hatua kubwa sana kwangu.
Yes, yes, yes. Wateja wetu wa Mixx Tanzania, kampeni yetu ya Ikiingia Tu Golii iko live na leo tumefanya draw ya kwanza na tumepata washindi. Kumbuka unatakiwa kuendelea kufanya miamala ya Mixx kupitia Mixx Super App. Tuna washindi wa 1,000,000 kila siku, tuna washindi watatu wa vifaa vya kielektronic kutoka Hisense, tuna washindi watano wa kuwasafirisha kuangalia mpira kombe la dunia Mexico, washindi watano hao, na tuna mshindi mmoja grand final, mshindi wa mwisho wa milioni 50. Hilo ni bao la mwisho la ushindi. Unachotakiwa kufanya, ukilipa kwa simu, ukilipa bili yoyote, yes, ukifanya muamala kwenda Mixx, ukidownload application ya Mixx Super App, unasubiri nini? Nenda changamka sasa, draw ni nyingi na washindi ni wengi. Until next time, stay tuned. Ikiingia tu goli.